Mwenye uwezo wa kukinukisha nchi hii hayupo. Kwanza, amani ndiyo tunu ya taifa lolote duniani.
Silinde oye, Tunduma oye,
Na nyinyi mnafahamu wakati Rais Kikwete anatoka madarakani, mchakato wa katiba mpya chini ya Mzee Warioba ulikuwa unafanyika, na tuliokwamisha mchakato wakati ule ni sisi Chadema ambao tuligoma kurudi kuendelea na mchakato. Matokeo yake miaka 10 mbele tunalalamika. Kwani nasema uongo jamani? Tulifanya bunge la kwanza, tukaenda mapumziko awamu ya pili. Wabunge wa Chadema wa wakati huo, sisi ndio tulikimbia kuendelea na bunge la katiba, na CCM wakaendelea. Baadaye, baada ya kuona quorum haijatimia, wakasema tuheshimu maoni ya walio wengi, basi zoezi la mchakato wa katiba lisimame. Kwa hiyo tuliokwamisha wakati ule ni sisi ambao tulikuwa Chadema, na ndio tunataka kukwamisha uchaguzi mkuu. Nasema hivi, safari hii bahati nzuri asilimia kubwa ya watu makini tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi tuliotoka kule upinzani. Kwa hiyo SMG zote zimetoka, yamebaki marungu kule. Sawa sawa jamani. Nyinyi wote mnafahamu hapa, wale ambao walikuwa upande wa pili wakati ule, mimi niligombea nikashinda ubunge kwa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani kipindi kile mapungufu hayakuwepo? Mbona wakati ule tulikuwa tunasema komaa kamanda? Leo hakuna tena komaa kamanda, makamanda wote wamelegea, hawawezi kuingia vitani. Na huo ndio ukweli. Katiba hii tulishiriki uchaguzi na marehemu Edward Lowassa. Nyinyi wote ni mashahidi. Edward Lowassa alifikisha kura milioni 6 na kitu, asilimia 40 ya kura, na marehemu Magufuli alipata kura milioni 8 sawa na asilimia 58 ya kura zote, kwa kutumia katiba hii ya Jamhuri ya Muungano. Hivi wewe unakuwa mtoto yatima alafu unadeka, unategemea utapata haki yako? Hakuna upuuzi wa namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia watu ukweli waweze kujua. Sasa mimi najua yote yameshatokea, lakini wajibu wangu ni kuwaeleza wananchi wa jimbo la Tunduma tusiingie kwenye mitego ya kipuuzi. Sasa hivi mwingine anasema Oktoba tunatiki, mwingine anasema Oktoba tunatoka, ama sisi hatutashiriki. Naomba niwaambie jamani, kwanza hakuna mtu mwenye uwezo wa kukinukisha nchi hii, hayupo. Kwanza hayupo. Kwa hiyo lazima tuwaambiane ukweli, hayupo. Lakini pili, mtu yoyote mwenye lengo la kuvuruga amani ya nchi yetu, matokeo ya kuvuruga amani ni matokeo ambayo yatawaathiri wananchi wote ambao ni wana CCM, wasio wana CCM na wasio na chama chochote cha siasa. Wote wanaathirika na maamuzi yoyote ya kipuuzi ambayo yatapelekea kuvurugika kwa amani. Matokeo ya kuvuruga amani ya nchi, nyinyi mmekuwa mkiona kule. Waulizeni watu wa Libya. Saddam, wakati Gaddafi akiwa madarakani, alikuwa anawalipia vijana mpaka mahari. Yaani unataka kuoa unalipiwa mahari, hauna kazi, serikali inakupa mshahara. Wakamwambia Gaddafi, wewe ni dikteta. Leo wanajuta, wanatamani wapate hata mtoto wake au mjukuu wake aweze kuongoza. Ni kwa sababu walidanganywa na mataifa, wakajaa kwenye mfumo. Matokeo yake leo wanaoteseka ni wao, wamekuwa watu wa mateso makubwa.
Angalieni nchi zote zilizopitia hayo mazingira. Amani ndiyo tunu ya taifa lolote duniani.
Silinde safi! Wengi tunamjua Mheshimiwa Silinde ni mbunge makini ambaye amefanya kazi sana kwenye jimbo na halmashauri ya mji wa Tunduma. Sisi madiwani tuliokuwa baraza la 2025 tumefanya naye kazi sana Mheshimiwa Silinde. Tulikuwa tunawaomba wananchi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, siku ya tarehe 29 Oktoba twendeni wote tukamchagua Mheshimiwa Silinde kwa kumpa kura za kishindo ili mbunge wetu atuongoze tena 25-30. Silinde safi!